Haleluya. Mbona muongee, mna njaa? God is good all the time.
All the time.
Haleluya. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Yesu ni mwema kweli. Mnajua hapa tuko kwenye vita, tuko kumashindano, tunashindana na shetani. Nikizani hapa kwa wajeshi wa government, wakati jeshi anaenda kumapambano, watu ambao walikuwa wanasimamia wakafia kule, sijui kama naweza pana ripoti ya aje.
Yes.
Namshukuru Mungu kuangalia watu ambao nimeleta hapa wakiwa wanaumwa, wamekata tamaa, wanaanza kumshuhudia Mungu ametenda juu yao.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Kwa majina wananiita Janete Tuombe Mungu, natokea Marekani, lakini mimi ni mzaliwa wa Kongo na nilikuwa mkimbizi Uganda, Kyangwali.
Ndio.
Nikabahatika kwenda Marekani. So, nashukuru Mungu kabisa, nambariki Bwana. Huyu aliyekuwa hapa ni mamangu mzazi, mimi ni mtoto wake wa kwanza.
Okay.
Ameumwa miaka mingi, yani nilikuwa nikisikia jinsi mamangu analia juu ya kuumwa, na mie kwenye nina ikala nasema Mungu, nitafikaje Afrika tena kabisa. Lakini juu ya neema ya Mungu nimefika. Mama yangu niliendelea kumfariji, nikamwambia mama usifadhaike. Huyu Yesu mwenyewe aliniponesha mgulu na nimevunjika sikuanguka. Wewe atashindwa ponya mgongo yako? Yesu anaweza jamani. Mamangu alipokanyanga hapa nilishangala kabisa, ginji tuko na vunja, tuko na kanyanga shetani. Yani mimi nilikuwa nafikiria atapita juu hii mabati. Nikasema mamangu bado kijana kweli. Alikuwa hawezi chuchumaa, alikuwa hawezi ikala muda wa dakika 10, lakini mama tuko tunaanza ginji tunaanza tunamaliza iko sawa. Namshukuru Mungu kweli. Huyu msichana ambaye alikuwa hapa ana miaka sijui, siwezi jua kuhesabia, lakini ameachana na wanaume wanne. Alienda kwa mwanaume wa kwanza akamfukuza juu ya kutopata mtoto. Akaenda kwa pili hivyo hivyo, watatu hivyo hivyo, na wanne hivyo hivyo. Nikamwambia usikate tamaa. Hakuna, haukuzaliwaka kwa bahati mbaya. Huyu Yesu anajua na anakujua. Haukuzaliwaka kwa bahati mbaya. Anajibu kwa wakati wake. Siku na wakati njoo haziafika. Lakini nina imani ipo siku tamkumbatia na we mtoto. Amen. Alafu alikuwa akienda kwa siku zake, mtoto anaumwa, anaenda lazwa mpaka hospitalini. Mwaka jana mwezi wa 12 nilikuwa nimemwandaa nikizani baba, nilikuwa nimekupatia majina yake, lakini kashindikana juu ya kuingia msiku zake. Yaani akiingia msiku zake utafikiria ni ng'ombe walichinja. Akashindwa kuya. Nikamwambia Neema, we hauna imani, mimi nikifika kule hautabakia. Wakati nilifika Uganda sasa, nikamwambia wiki ijayo tunaenda Tanzania. Akasema mama Leki, mie sina pesa. Nikamwambia mie njoo nimekwambia haiko njoo unaniambia mie njoo ndakupeleka. Akaniambia na hizo siku ndakuwa niko kwa wakati yangu sitaweza tembea. Nikamwambia kwa jina la Yesu tutaenda. Amen. Nilipoenda Laga sasa, mamangu mkwe, mama wa mume wangu, nikambakuta bako pale, akaniambia mama Leki, yani nina raha. Hata uko ananiambia sasa tuende, hii wakati hii siku yenye niko nakwambia ni kama sasa mimi nalala, lakini sioni siku zangu, nambariki Bwana. Nikasema are you sure? Akasema kweli mama, na shangaa kabisa, namshangaa Mungu. Nikasema Yesu iko natenda juu yako. Sasa nakuja kushangaa kabisa leo ananiambia mama, tangu nifike mwa hii kiwanja estoma yangu ginji ilikuwa inaniuma, Kifua kila sana kila dakika ni yeye kutapika. Alikuwa hali bisamunya lakini mnaita ndizi ya. Alikuwa akulagi ndizi. Alipoenda kamata akasema Mungu wangu maraba mimi nakufa. Alikula, hakuumwa, hakusikia chochote. Na mbariki Bwana kweli. Ya, nina kila jambo, nina mengi. Nikianza hapa unaweza kucha unaingia. Niko hapa na kijana wangu naye. Yaani huyu kijana wangu kimwangalia hamwezi kutanisha macho, anakuwa mtu wa haya sana. Lakini akishakunywa pombe utafikiria shetani ametoka kuzimu. Mpaka anavula na manguo, anatembea bila aibu. Yaani nilifikaga kule kumwangalia mie tu nikaanza na kulia machozi. Ginja alikunywa pombe akalewa.
Yuko wapi?
Iko hapa kama
Njoo. Come close to me. Huyu anavua na nguo zote.
Ya, anavua nguo zote. Lakini nambariki Bwana kabisa, nina kila jambo ya kumshukuru Bwana. Aliniambia hapa juzi, akanambia mama, tangu nifike mwa hii kiwanja ya hapa, sijasikia hata hamu ya pombe tena. Mfalme, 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 mfalme.
Katika jina la Yesu.
Amen. Iko hapa ni baba wa watoto nane, sita. Baba wa watoto sita. Wakati niliona tu ginzi iko najikamata, mimi naona hali ya mke wake ni mjamzito. Mimi naona hali ya mtoto wangu ginji mimi nilikuwa namjua, nasikia huzuni kabisa. Nilimwambia ka siku ya Mungu, nikamwambia mimi nakuya kuaga kesho mimi naenda. Akaniambia sasa mama, umenionesha video ya ule bishop wenu. Mbona nimefurahia tu mafundisho yake. Nikasema ni kweli, aseme ni kweli. Nikamwambia okay, tafuta hela kesho tuende. Akaniambia kweli, amshua. Kesho niko naenda na wewe. Namshukuru Mungu kabisa, nilienda kwani nafika jioni, nikaona nakuya wenyewe nilikuwa nabo programu walishindwaga, lakini yeye akajitahidi. Namshukuru Mungu sana. Na hivi iko nalia, kilio yake ni kuona Kanani nafika Changwani.
Amen.
Yaani iko nasema hivi, ulikuwa na pastor, kuko moya pastor mwenye nilikuwa naye. Iko pale na kanisa, akasema kabisa huu pastor akaitika badilisha kanisa yake anaisimamia kama hapa. Mie niko wa kwanza kabisa kutumika naye. Nambariki Bwana sana kabisa. So niko hapa na shemeki yangu ule pale.
Come close to me, shemeji.
Shemeki yangu huyu. Baba yake na huyu na babake na mume wangu ni wa ndugu.
Okay.
Huyu alikuwa mtu mzima kabisa na uzima wake. Alikuwa mtu mwenye akili zake, alisoma masomo yake akamaliza. Alikuwa na kazi ginju namuona hapa iko na vitu mingi mkichwa yake. Lakini wanadamu hatutakiani mema. Waliona mafanikio yake wakampiga uchawi, wakamfunga macho hapa iko hivi, lakini ni kipofu.
Hey.
Yeah, ni kipofu. Walimroga akakuwa kipofu. Anapokuwa ananiongelesha nasikia ananiambia kabisa, wifi yangu, mimi nakosa kitu gani kinaendelea? Nimefanya nini mie? Nikasema wewe mtumainie Bwana, yeye anaweza. Nikamwambia uko tayari kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Akasema wifi yangu, mie niko tayari. Hata kama mie nilikutangulia kuokoka wewe uko Mromani, lakini mimi nasikia leo hii wewe njoo unakuwa sasa mhubiri wangu zaidi. So nambariki Bwana. Unajua ba 7 days ba Adventiste kumupresha ama kumuhubiri binakuwa vitu vigumu sana.
Mwokoa.
Banakuwa babishi. Lakini nambariki Bwana, nilipomwambia tu nikamwambia mie niko na mchungaji wangu mwenye kabisa anaomba na Yesu anafanya. Ataomba ukiwa na imani utapona. Njoo vile nilimuleta. Na kwa sasa mimi naona gichi hali yenye tulikuwa nayo haiko vile njoo iko sasa. Na mimi naamini atapona katika jina la Yesu.
So njoo vile nina wengi. Yeah.
Yesu ni mwema.
Ni mwema sana.
Can you see me? Can you see me? Yeah, yes, can you see me? Vipi wewe? Yes.
I'm getting you.
Uh-huh. Can you see me?
I'm see you. I'm seeing you.
Yeah.
My problem get clear.
Ah, okay. Can you speak in Kinyarwanda?
Aha.
Okay. Switch.
Ikibazo cyanjye rero buriya ni ukureba rero nkamenya neza uwo ndebye.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Nicyo kibazo, ntandebaga neza kandi narebaga neza ku buryo mfite piki konka sinayivuga.
Mm-hmm. Mm. Mm. Okay.
Mvuze piki, ngiye ku piki ndava mu nzira,
Okay.
urabura ukuza ntandamureba.
Mm. Mm-hmm.
Buno aba bantu mu bwonko bwanje ndi kumva ko bari abantu kandi bicaye, konka ntinabareba neza ngo menye ngo uriya ntuza, uriya ntuza, uriya ntuza.
Jamani, hebu tutafsirie. Ngoja tafsiri mwenyewe. Ha, anasemaje?
Anasema hivi, iko na kuona.
Mm. Mm.
Lakini wale wenye wanaikala pale haezi kuambia se huyu ni fulani, ule ni fulani, ule ni fulani. Anakuwaka na pikipiki akitembea barabarani, kuliko kutembea mubarabara anaenda jigonga pembeni. Ile ndio matatizo yenye iko nayo. Anaweza ona vitu vya karibu lakini mtu wa mbali hata muona.
Mm.
Yeah. Asena yeye wa karibu hata haezi muona mzuri lakini ana try.
Mm.
Yeah.
Okay. Haha, what Jesus has done to you after prayer.
Ndi kumara imyaka 2.
Igitangaza chimani gukoreye. Yes.
Ndiyo. Uh-huh.
Mfite icyizere ngo ninja kuva hano ndaba narebye neza. Nicyo cyizere mfite.
Amen.
Anasema hivi, anayo matumaini atatoka hapa semina itaenda isha na alishakuwa sawa, iko na ile imani.
Hallelujah. Asante sana. Yesu wa Nazareth, macho haya yafumbuke, mtu yaone sawa sawa kabisa. Asione watu kama miti, aone vizuri kabisa kwa jina la Mnazareti. Pokea uzima huu in Jesus name. Ha, can you see me? Unaweza kunitazama hivyo ninavyozungumza? Hii ni nini? Hii ni nini? Mike, mnaleta mic mbovu ndo nini? Ha? Hiki ni nini? Hiki ni nini?
Iki ni ikipapuro.
Nechipapura.
This is a paper. Yes.
This is a paper. Sawa sawa. Ha. Haya. Amen. Sikiliza. Bwana anakufanyia muujiza.
Imani iragukorera ibitangaza.
Ndakizera, ndizera ko Imana iribuze kunkora ibitangaza.
Kwenye semina hii utarudi Uganda unaona barabara.
Amen.
Amena.
Amen.
Amina.
Amen.
Na ukienda saizi utaona vizuri kabisa, utaona vizuri kabisa. Utaona vizuri kabisa. Hiyo hapo ni nini?
Uri kureba iki hariya? Hariya kuri
Tuchukue nini? Njoo. Follow me, nifuate. Njoo. Njoo. Haya. Njoo, nifuate mimi. Nifuate mimi. Nifuate mimi. Amen. Haya. Hii nini?
This is a stand.
Makofi na vigelegele. Amen. Yesu asante.
Uzima ungalimo ndani ya macho huyo, atatoka hapa naona Uganda watajua Yesu haokoi kwa mkuki wala kwa upanga, bali katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Enenda na uzima wako. Enenda, pita kule, pita kule, nenda. Huyu anakata mitaa. Huyu anakata mitaa. Nenda tu. Huyu. Hapana. Nenda moja kwa moja. Nenda moja kwa moja. Huko tumetoka. Huyu tayari aende. Kuna kingine? Au sijamwombea. Bwana akupe uzima, roho zote za ulevi, pepo la ulevi lishindwe kabisa katikati yako. Uende ukawe mtendakazi wa kwanza kule Uganda kwenye kanisa letu la Kanani Butembo. Ukasimame imara katika imani, roho ya pombe ishe katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Ngoja tumalizie hapa kwanza kidogo.
Na kwa hiyo sasa sina kitu cha kumpatia Bwana. Ila niseme nini? Juu ya raha nimekosa hata ya kusema. Yaani mimi sina cha kumtolea, lakini nikiwa ningali hai naenda kumtumikia. Hakuna chenye baba utakosaka hapa na tuko pamoja. Hakuna chenye kitanishindaka kwa jina la Yesu. Naenda kutumika kazi ya Bwana bila shida yote.